J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Naam, habari za wakati huu mwanamichezo ambaye unatazama sasa hivi kupitia Rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tuko hapa exclusive interview leo na Mikoi Kisugu. Tutazungumza mengi sana baada ya msimu kutamatika na yajayo yanafurahisha ndani ya Simba Sports Club. Kisugu tutazungumza naye mengi sana. Pointi ya msingi kwa kile ambacho tutakidiscuss, maoni yako yatakuwa ya msingi sana ukituachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, comment yako kama nilivyokuambia ya msingi sana. Uwe nasi mpaka tamati. Mikoi Kisugu bwana, habari za siku ya leo?
Habari njema, namshukuru Mwenyezi Mungu bado tuko salama, tunaendelea kupumua. Tukiwa na afya njema ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia napenda mara nyingi kuchukua nafasi hii kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu anaonyesha mapenzi makubwa kwetu sisi, kwa maana kwamba saizi tuko na afya njema. Mmenikuta hapa katika sehemu ya pilika pilika, mtu mweusi wa Swahili anasema hali mpaka toke nini? Jasho. Na hayo pia ni maagizo ya Biblia ambayo aliambiwa Adam utakula kwa jasho, Hawa utazaa kwa uchungu. Kwa hiyo mimi kama Adam nakula kwa jasho, nimekuja kupambana, afya njema ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa sawa. Mikoi Kisugu bwana, tuizungumzie kwanza msimu kwako umeendaje? Msimu umetamatika, tunaenda katika usajili, dirisha kubwa la usajili litafunguliwa. Msimu kwako umeendaje, lakini pia nini ambacho unakitarajia zaidi katika dirisha hili la usajili ambalo litafunguliwa?
Kwa kweli unapozungumzia msimu hususan kwenye ligi ya ndani Simba tukufanya vizuri. Unapozungumzia msimu kwenye mechi za kimataifa, kwa maana unapokwenda kuzungumzia klabu bingwa barani Afrika, Simba tumeweka standard yetu ile ile ambayo tunaikaga katika miaka yote. Lakini kimsingi kwenye ligi ya NBC ni maumivu makubwa ambayo mara nyingi sipendi kuzungumzia historia kwa sababu tayari unarudisha kumbukumbu na kutuonyesha vidonda ambavyo viko ndani ya mioyo ya wanasimba. Tumekuwa na maumivu makubwa wanasimba, tumekuwa na tafakuri kubwa wanasimba, na hii imepelekea kuto kupata ubingwa mara tatu mfululizo, wanasimba wenyewe kwa wenyewe kwenda kupishana kauli. Kuna watu wengine wanaona kama vitu vya ajabu, lakini pindi endapo mambo yanapokwenda kuharibika kwa wanadamu wenye akili timamu, kupishana na mtazamo wa kimawazo kuwa tofauti ni vitu vya kawaida. Lakini naamini kupitia J&R Mtita online, wanasimba watapata ujumbe. Wanasimba naamini watanisikia rai yangu na maoni yangu kwao. Tumeshalaumiana sana, tumeshaoneshana vidore sana, tumeshatishana sana, lakini naamini sasa umefika wakati wa kukaa kuzungumza lugha moja ili kuona namna ambavyo tunakwenda kuitengeneza Simba mpya, Simba itakayorudisha furaha kwa wana Simba. Kwa hiyo unapozungumzia msimu, lazima nikiri msimu haukuwa mzuri, sio msimu huu tu. Misimu mitatu mfululizo haikuwa mizuri kwa Simba, maana yake tumekosa tournament.
Tumeona semaji Ahmed Ally ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, ni moja kati ya watu ambao anawapa moyo mashabiki wa Simba, lakini pia huwa ana mchango mkubwa sana kuwatuliza mashabiki. Ameandika kwamba Simba ijayo inafurahisha. Tumeona baadhi ya mashabiki wameshakata tamaa na semaji wakisema siku zote kwenye msimu huu uliomalizika amekuwa pamoja na mashabiki, yani mtu wa karibu na mashabiki, lakini kama hawataki kudanganywa, yani asijaribie hilo, asiendelee kuwa anafanya hiyo.
Kwanza nimpongeze Ahmed. Amekuwa msemaji wa tofauti kabisa na wasemaji wengine. Kuna baadhi ya wasemaji wanajaribu kujipa nafasi na kujipa vyeo kwa kuona kana kwamba wao ndio wanastahili kuwa wasemaji bora. Lakini msemaji bora si yule ambaye anaonekana kwenye timu tu ikiwa na mafanikio. Msemaji bora ni yule ambaye anaonekana hata pindi endapo timu haina mafanikio, lakini bado ubora wake unastahili kwa barabara. Leo unapokwenda kumzungumzia Ahmed, mimi kama mwanachama wa Simba namkubali sana kwa namna ambavyo anavyochapa kazi. Lakini siku zote hakuna msiba unaokosa mnyamazishaji.
Hakuna msiba unaokosa mnyamazishaji. Maana yake mkiwa mnalia wote, huyo marehemu aliyekuwa ndani ya nyumba hawezi kwenda kuzikwa. Lazima apatikane mtu mwenye busara, lazima apatikane mtu mwenye hekima ili marehemu aliyokuwa ndani akazikwe. Na ndio maana hata ukienda leo wewe Mtita JR, wewe umeshika mic, yule bwana yuko nyuma nini? Yuko kamera, si ndio? Yuko Mtita mwingine saizi wako katika baba shop wanaendelea na shughuli zao za kuwashevu watu waendelee vizuri, wapendeze, wapite barabarani wakiwa katika hali ya safi. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na shughuli zake za kuona namna ambavyo tunajengaje ili jambo ili mradi mambo yaende sawa sawa. Na hiki anachosema Ahmedi kwamba Simba bora inayokuja, Simba ya kufurahisha, yuko sahihi na yuko sawa sawa, na mimi namuunga mkono katika hili. Na moja ya sababu ya kumuunga mkono, najua mashine ambazo zinakuja kuteremka kwenye Simba Sports.
Kweli yajayo yanafurahisha.
Brother, sisi ni klabu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Tulipata hii nafasi kwa ubora. Na siku zote mwanadamu mwenye akili timamu ni kukilinda kile ambacho alifanyaje, alichokipata. Hatutarajii kuiona Simba itoke ya 7 ishuke chini, maana yake rudi ya 10 na 15. Tunatarajia kuiona Simba inatoka ya 7 inakwenda ya 6 inakwenda ya 5 na hatimaye inaanza kuwa klabu bora katika vilabu bora namba 1 barani Afrika. Brother, Simba inafurahisha na Simba inayokuja inafurahisha sana.
Mashabiki wa soka wengine, tuseme mashabiki wa Simba kiujumla, tunapopita huko kwenye video wanasema kwamba Simba kabla ya kuanza kufanya usajili, kuanza uongozi ndio kitu cha kwanza. Anze kujitafakari kama ambao wanatakiwa wapishe kwenye uongozi kabla ya kufanya usajili, hata ifanyike nini Simba iweze kubadilika. Wewe hilo maoni yako ni yapi?
Kwanza ni waheshimu maoni yao, lakini pili ni wapongeze kwa kuwa huru kwa kutoa maoni yao. Lakini tatu, yawezekana ukawaona mitazamo yao iko sahihi, kwa sababu siku zote mtoto anategemea kuishi maisha bora kutoka kwa nani? Kwa baba. Alipokosa maisha bora, mtoto ana haki ya kuzungumza kutokana na namna ambavyo kichwa chake kinavyofanyaje, kinavyompeleka. Lakini haya maneno yanayokuja, baba ndio anatakiwa ayapokee kuwa changamoto kwake na kwenda kuwafanya kazi ili aweze kurudisha furaha kwa hawa, ili haya maneno yanayotoka yasiendelee kutoka tena. Mimi nafikiri haya maneno yawe changamoto sana kwa management ya Simba. Wayachukue wakayafanyie kazi. Na nikuhakikishie kupitia JR Mtita tayari ameshafanywa kazi. Tayari kazi. Simba inakuja brother bara. Hatari. Yaani unaweza kuona kama Kisugu anazungumza story. Yaani ungekuwa na uwezo ungekwambia pekua katika hii simu umeone vyombo, uvione vyombo vinavyokuja kuteremka.
Siri bwana.
Acha wakati tusubiri muda. Kwa hiyo lazima niseme mimi moja ya sifa yangu kuu ni kukubali mawazo na maoni ya shabiki wa Simba. Kwa sababu mpira ni mchezo wa hisia. Kuna matokeo ambayo mengine yanatokea. Brother, sikiza nikwambie. Kuna mwingine anabeba mizigo Kariakoo. Kuna mwingine anabeba mizigo bandarini. Kuna mwingine ana 7,000 tu mfukoni. Nyumbani hajaacha 100. Timu yake Simba Sports inakwenda fanyaje, inacheza. Anatoa 5,000, 2,000 nauli anakwenda kuiangalia, hali ya kuwa akirudi nyumbani kwake watoto wake wanapata shida na wanalala njaa. Huyu matokeo yakiwa mabaya na apokeaje matokeo ya mpira? Mtu huyu. Kwa hiyo kutoa hisia zao, kutoa maoni yao, wana haki. Kinachokuja mpewa maoni kwa namna ambavyo yeye atakwenda kureact juu ya hiyo maoni aliyofanyaje? Aliyopewa.
Msimu huu bwana Mikoi Kisugu, mashabiki wa Simba wasema Simba imefanya vibaya. Kipi lakini kwako kwenye msimu huu unasema hiki kinapaswa Simba mashabiki wapongeze pia ndani ya msimu huu, sababu wanaona kila kona kama Simba imefeli?
Mimi naamini yako mengi ya kupongeza. Lakini kwa sababu umeniuliza mimi, Kipi ambacho wewe unaona kwamba hiki kinastahili kufanyaje? Kupongezwa. Mimi nafikiri kwangu niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo niwapongeze hili, na ndio maana nimekubali na mawazo yao kwa sababu najua mchango wao na namna ambavyo wanavyojitoa juu ya timu yao. Kwa hiyo mimi ukisema sehemu ambayo ya kupongeza, niwapongeze mashabiki wa Simba. Walijitoa kwenye timu yao, iwe mchana, iwe usiku, iwe Dar es Salaam, iwe nje ya mkoa, iwe Tanzania, nje ya Tanzania, mashabiki wa Simba walijitoa. Kwa hiyo ukiniambia kipi ambacho unaona cha kupongeza, kikubwa ni kuwapongeza tu mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo walivyojitoa juu ya timu yao. Imepelekea ndio mashabiki wenye pekee Afrika wenye tunzo kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu katika bara la Afrika kwa maana ya CAF.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.